Niko na mmoja wa wachezaji wa Christ the King Basketball Team, naitwa Said Ramadhan. Hii ni The Walking Bridge na ningependa kuzungumza naye hapa machache ili tuweze kujua amejipanga vipi mwaka huu 2025. Kwanza kabisa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Livingstone Kiweo.
Na hapa Christ the King unacheza nafasi gani?
Mimi nacheza kama point guard na pia nacheza kama shooting guard.
Mwaka huu 2025 kuelekea D League umejipangaje?
Kwangu mimi nimejipanga vizuri kutokana na mazoezi ninaifanya, mazoezi yananipa coach na individual skills huwa nafanya. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na mashindano hayo.
Ukireflect mashindano ya mwaka 2025, ukivuta picha na mashindano yanayokuja mwaka 2020, ukireflect mashindano ya mwaka 2024, ukiyatazama tena na mashindano ya mwaka huu 2025, kitu gani unakiona?
Naona ushindi kwa upande wetu.
Unaweza kwenda kuomba ushauri kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kwa mtu mwingine ambaye anakutazama ambaye hana kabisa watu kama hao katika maisha yake, unafikiri ni watu gani sahihi ambao unaweza kuomba ushauri zaidi?
Kwa upande wangu mimi watu ambao wengi naomba ushauri ni watu walionizidi umri, kwa sababu naamini watu walionizidi umri wamepitia vitu vingi sana. Wanasema mtu mzee amekwepa mishale mingi sana, kwa hiyo experience ya maisha anayo. Kwa hiyo changamoto unaipitia wewe, ukimpa yeye ameshaipitia maybe, kwa hiyo anajua njia rahisi ya kukupa wewe kutatua changamoto yako.
Umesema kwamba haujawahi kabisa kukata tamaa, haujawahi kuhisi kukata tamaa?
Kuhisi kukata tamaa kupo, kuna muda unahisi kukata tamaa, lakini kutokana na watu ambao nipo nao na ushauri wanaonipa, kwangu mimi kukata tamaa inakuwa ngumu.
Kwa uzoefu wako kuishi katika dunia hii miaka 20 iliyopita, unafikiri kati ya kukata tamaa na kuendelea kupush, kitu gani huwa ni rahisi zaidi na kwa nini?
Kitu kirahisi kwa watu wengi ni kukata tamaa, kwa sababu wengi wanakuwa hawana matumaini, lakini kupush inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya changamoto unaipitia. Lakini mimi naamini ukikaa na watu vizuri, kuomba ushauri, unaweza ukatatua changamoto yako, kwa sababu ile tatizo ambalo unapitia wewe, kuna mtu anakuwa na njia rahisi ya kuitatua. Kwa hiyo ukitoa hicho kitu watu wakakijua, wanaweza wapa ushauri mzuri, naamini tatizo lako unaweza ukalitatua.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia wapenzi au watazamaji ambao wanapenda sana Christ the King?
Kwa mafansi wetu wa Christ the King, mimi nawaambia kwamba wategemee ushindi na burudani katika mchezo wetu wa kikapu, kwa sababu msimu huu tumejipanga vizuri, mazoezi kila Ijumaa tuna friend game kama hivi. Kwa hiyo naamini hii inatujenga tuwe tuna experience zaidi ya kwenye game. Kwa msimu huu naamini tutafanya vizuri na mashabiki zetu wategemee ushindi na burudani.
Yo, kila heri.
Shukrani kaka.
Okay.